Inakuwaje Bongo Tanzania, karibu tena kwenye channel yako pendwa ya African TV. Tafadhali kabla ya yote hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zinazotoka kwenye African TV. E bwana, leo nakuletea story ambayo inamhusu Zari the Boss Lady na Wema Sepetu aka Wema Sepetu. E bwana, kama tunavyojua hawa wote walishawahi kuwa na mahusiano na msanii mzee mzima Diamond Platnumz. Tunaona kwamba Diamond Platnumz alitoka na Zari the Boss Lady ambaye ni mwanamke ambaye tumeona siku za hivi karibuni watu wengi sana wakiwa wanamzushia kwamba huenda huyu ndo mwanamke ambaye Diamond Platnumz ametulia naye kutokana na wanawake wote ambao Diamond Platnumz alitoka nao. E bwana, kama tunavyojua Diamond Platnumz amezaa na Zari the Boss Lady watoto wawili ambaye ni Tiffah na Nillan. Tena hivyo tunajua mtu mwingine ambaye alideti na Diamond Platnumz ni Wema Sepetu. Wema Sepetu ni mwanamke wa kwanza tunaweza tukasema superstar maarufu ambaye Diamond Platnumz kipindi anatoka ndio mtu wa kwanza kudeti naye kama tunavyojua. Bwana, leo kwenye ukurasa wa Zari the Boss Lady aliposti picha mbalimbali zikimuonyesha kwamba yuko kwenye ofisi akiwa na mbwa. Mbwa ni mnyama kama tunavyojua, mnyama mbwa mdogo tu alikuwa naye ofisini. E bwana, kama tunavyojua Wema Sepetu wiki kadhaa nyuma alisema kwamba amempoteza mbwa wake, mbwa ambaye alikuwa anampenda sana, mbwa ambaye alipotea tu kwenye mazingira ya kutatanisha mpaka hii leo hajapatikana. E bwana, kama tunavyojua hii mitandao ya kijamii bwana, kuna mafans mbalimbali, kuna mashabiki mbalimbali, wengine wako kwa kupongeza, wengine wapo kwa kuponda, wengine wapo kwa kukosoa. Hii yote tu ni mashabiki hawa. Kuna shabiki mmoja alienda akacomment kwenye ukurasa wa Zari the Boss Lady na kuandika kwamba Zari, akamtag Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady aliuona ule ujumbe moja kwa moja. Ujumbe huo ulikuwa umeandikwa kwamba Zari, hujapoteza mbwa wako kama Wema. Alafu akamwambia Wema, hivi umesikia maneno Wema aliyokuambia? Zari the Boss Lady naye inaonekana kwamba kile kitu kilimuumiza, kilimtouch. Zari the Boss Lady naye akaandika, tafadhali sana, niko kwenye Ramadhani, niko sasa hivi na natoa chakula kwa watu ambao wanahitaji. Alafu akaandika ujumbe ambao haukuwa mzuri kwa namna moja ama nyingine kwa Wema Sepetu na kumtupia kijembe kinachosema kwamba Wema Sepetu amebakisha kichwa tu, na ni sababu yote hii ni inasababishwa labda na kutokula. Ndo mambo ambayo Zari the Boss Lady alikuwa akimaanisha ni kwamba Zari the Boss Lady amemwambia kwamba mimi sasa hivi niko katika kipindi cha Ramadhani, naomba sitaki ugomvi na mtu yoyote, ndo maana Wema Sepetu yeye amebakiza kichwa tu, wala hakuna kingine ambacho anacho. Yaani inamaanisha labda mwili wake umekuwa mdogo sana, amepungua, labda ana stress, labda ana nini. Kwa hiyo kichwa tu ndio kilichobaki, na akasema hii yote inasababishwa na njaa. Mimi niko tayari kumpa chakula, kama yuko tayari kupokea chakula changu niko tayari. E bwana, endelea kufuatilia matangazo yetu kila wakati, kuna taarifa nyingi, taarifa za masaa mbalimbali zinaendelea kutoka kila wakati. E bwana, nimekushushia mchongo maana Instagram sasa hivi kumechafukwa bwana. Mambo ni mengi, wakati ni mchache, mambo yamezuka mengi sana. Zari the Boss Lady kaongea mengi. Hata na hivyo kama tunavyojua Zari bado yupo nchini South Africa, yuko na familia yake. Na hata hivyo jana tuliona Diamond Platnumz mzee mzima alitua Bongo kwa namna moja ama nyingine. E bwana, thanks for your time, asante kwa kunisikiliza. Endelea kucomment na kusubscribe African TV. Thanks for your time.